Karibuni wa Tanzania katika maonyesho yetu ya Sabasaba. Mwaka huu kampuni yetu ya Mtanga Poly Mashine tumekuja na mashine tofauti tofauti mpya. Tuna mashine mpya ambayo tumeidesign, mashine ya lotion. Hii mashine inatengeneza lotion kwa kiwango kizuri tu ambacho Mtanzania ataweza kuimudu pia kuinunua hiyo mashine. Na pia tumekuja na mashine ya vitunguu saumu, inamenya, inarahisisha. Na pia tumekuja na mashine nyingine mpya, mashine ya kumenya viazi mviringo, ambayo hii itawasaidia wafanyabiashara wale wadogo wadogo wa mahoteli wanaotengeneza chips, inawasaidia katika kusaidia kurahisisha biashara zao. Na pia tumekuja na mashine ya kuchuja mafuta, huu ni mtambo pia mpya. Tunazo zile mashine zingine za zamani za kukamua, ila hii ni mpya kwa ajili ya kuchuja. Inachuja mafuta mbalimbali ambayo yanamfanya Mtanzania akiyaona yanamvutia pia kuyanunua. Kwa hiyo hii mashine ni nzuri, inachuja kiwango kizuri cha Mtanzania na haina bei kubwa. Kwa hiyo Watanzania karibuni na washiriki wote wa maonyesho haya ya Sabasaba katika mwaka huu wa 2023, karibuni kwenye banda letu la SIDO. Tuko chini ya SIDO ambayo SIDO ni serikali, tuko chini yao. Sisi ni kampuni, tuko chini yao, ila tunapatikana Kibaha Pwani, picha ya ndege. Tuko karibu na magereza ya mkoa wa Pwani. Yeye Mtanga yuko chini hapo, utamkuta. Kwa hiyo karibuni sana. Pia tunazalisha bidhaa mbalimbali, tunazalisha mafuta, tunazalisha product nyingi tofauti tofauti. Hiyo na kuuza pia kwa watu wa jumla, wa rejareja, na kwa ujumla wake tunawakaribisha mje mnunue hizi mashine, zina ubora, zinawazidi wenzetu wa nchi zingine au wa China, zinawazidi. Mtanzania huyu anatengeneza kitu imara ambacho Mtanzania anajivunia kuwa Mtanzania kutokana na hizi mashine. Kwa hiyo Mtanga sijisifii, yuko vizuri kiasi chake, amejitahidi kuboresha na anawafikia Watanzania wote hata wa hali ya chini. Karibuni muweze kupata hizi mashine zetu.
Na siri ya Mtanga, kila Sabasaba huwa anakuja na kitu kipya. Siri inatokana na
Siri kubwa ya huyu Mtanga, yeye ni mgunduzi, huwa anapenda kugundua vitu mbalimbali, huwa hapendi kushindwa kwa maana nyingine. Kwa hiyo anapambana, hata mashine ikimshinda yeye anapambana mpaka aiweze. Kwa hiyo siri kubwa, yeye ni mpambanaji wa ugunduzi. Hata alipokuwa chuo anasoma, alikuwa anawasumbua sana viongozi wake kwa kutaka vitendo zaidi kuliko nini maneno. Kwa hiyo hii imemletea ufanisi mzuri katika kazi yake hii ya uundaji wa hizi mashine tofauti tofauti.
na mtu sasa akitaka kupata
Watanzania mkitaka kumpata huyu mtu yuko pale Kibaha. Fika Kibaha pale picha ya ndege, unaingia njia iendayo magereza, mkuta hapo chini yuko na hiyo kampuni, kuna ofisi iko hapo na utawakuta wafanyakazi wakiendeleza na hiyo huduma hapo.